Mko poa?
Tuko vizuri.
Tuko poa.
Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kukuona Rais wa Manzese Madee.
Mimi nimefurahi kukuona.
Miaka mingi mno.
Sijakuona siku nyingi.
Yaani tunaonana tu kwenye mtandao na kwenye
Lakini
Kwa mbali.
TV. Eti yule pale.
Unasema Rais wa Manzese yule wa TikTok.
Kwa hiyo nimefurahi kukuona leo.
ni kweli. Mimi pia dada.
Kwani leo umeongozana na majirani zetu kutoka Azam TV? Kunani?
Hawa bwana nimeongozana nao kwa dhumuni moja tu na ni kubwa sana ambalo linafanyika sasa hivi, ni miaka 30 ya Bongo Flava.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo miaka 30 ya Bongo Flava inaelekea kwenye mikoa yote yote ambayo tutawaletea tena idadi yake baadaye, lakini Azam Media kupitia channel ya sinema zetu, wao wamelibeba ili jukumu la kuwaonyesha Watanzania popote pale walipo miaka 30 ya Bongo Flava inafanyikaje kwenye majukwaa yake.
Sinema zetu.
Shughuli inaelekea kunoga zaidi.
Ndio maana umeona nimeongozana nao hapa.
Okay.
Yeah.
Huku Azam TV kunaelekea kunoga. Ukitoa hili linakuja jingine.
Sana. Nakuja hili.
Maana kwenye upande wa burudani tukasema BSS imeisha, kwa sisi wa burudani kuna nini tena?
Kuna nini tena?
Sasa miaka 30 ya Bongo Flava live kupitia sinema zetu pale kwenye Azam TV. Mambo si yamenoga namna hiyo.
Ndiyo.
Mambo bulbul.
Karibu sana. Mambo bulbul.
Asante sana.
Naomba mjitambulishe kwa jirani ambaye anawatazama ajue nyinyi ni kina nani pale Azam, alafu mtuambie zaidi kuhusiana na hili la miaka 30 ya Bongo Flava kuonekana kupitia Azam TV, lakini mengine mazuri ambayo naamini yapo kupitia Azam TV.
Bulbul.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Bernie Kikimiro almaarufu kama Kim kutokea channel namba 106 sinema zetu. Mimi ni msimamizi wa chaneli na niko hapa rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kuambia watazamaji wetu juu ya miaka 30 ya Bongo Flava on Azam TV sinema zetu, tukiwa sambamba kabisa na UFM Radio kumhakikishia mtazamaji na msikilizaji wa UFM kwamba tamasha hili atalipata mbashara, kwa maana ya kwamba ataliona mbashara kupitia sinema zetu, lakini pia atasikiliza mbashara kupitia UFM Radio. Lakini licha ya hayo pia tuna Miss Universe, mambo ya ulimbwende.
Okay. Nayo pia yanakuja kupitia Azam TV.
Nayo pia, na yote hayo ni tarehe 8. Yaani tarehe 8 saa 2 kamili usiku tunaanza kuangalia kipindi cha kwanza kabisa cha Miss Universe, ambapo tutaona namna ambavyo walimbwende wamepatikana kuweza kushiriki chini ya Millen Magese. Umeona, ikifika saa 3 kamili moja kwa moja tunaonyesha miaka 30 ya Bongo Flava.
Ya Bongo Flava.
Kwa hiyo tarehe 8 sio ya kumkosa mtu. Kwa hiyo jiandae, jipange, hakikisha kisimbuzi chako kiko vizuri, ama Azam Max yako tayari bando nalo la kutosha ili uweze kutazama na kuona yale ambayo yanaendelea. Lakini hayatoishia siku hiyo tu, kwa sababu huo sasa utakuwa ni mfululizo wa kuonekana kwa kipindi cha Miss Universe, lakini pia mfululizo wa tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava kama alivyozungumza Rais wa Manzese hapa Madee kwamba mikoa iko mingi, yani kwamba ile tamasha sasa linazunguka tunatua. Kwa hiyo kote tutakapokwenda, kote miaka 30 itakapokwenda, ina maana kwamba sinema zetu iko pale, Azam TV iko pale, UFM Radio iko pale.
Iko pale.
Kwa hiyo ina maana kwamba tuko sambamba bega kwa bega kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata burudani, bila kusahau tamthilia kali ambazo tuko nazo. Tuna tamthilia ya Kete pamoja na Jakamoyo weekend hapo panakupa raha, lakini pia on weekdays tunakuwa na tamthilia ya Mwenga pamoja na Bakora, ambapo kule tunaona sasa ndo mwishoni mwishoni Bakora inaishia. Kutaka kujua mwisho wa Bakora ba unakuwaje, ina maana ni wewe tu kutazama channel namba 106 sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Unajua wakati unasema tutakwenda kutazama pia miaka 30 ya Bongo Flava, nilijua bado tarehe 8, kumbe tunazungumzia wiki hii Jumamosi.
Ni tarehe 8. Tunazungumzia wiki hii Jumamosi.
Jumamosi
Okay.
8 8.
Yeah.
8/8.
Baada ya Dar es Salaam tunaenda wapi sasa kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, Madee?
Endelea kuangalia channel ya sinema zetu.
Yaani ni Dar es Salaam, Mwanza. Alafu sasa kijacho ina maana kwamba tutakuja tena kuambia kwamba kituo kinachofuata ni wapi.
Ni wapi?
Nikajua mnarudi tena Dar, maanake watu wa Dar tulikuwa hatujashiba bado.
Sijali.
Unajua mambo tuliyachukulia kama kawaida, alafu hayakuwa kawaida, yakawa kwa ukubwa, kwa hiyo watu wakawa na mambo yakawa noma, watu tukaanza kulalamika, jamani pamefanyika padogo, tiketi ilitakiwa ianze kufanyika hata siku mbili, liwe tamasha la siku mbili, siku tatu.
Yakaja kuwa noma. Tiketi zimeisha.
Naamini Madee mmeyachukua maoni yetu na mnayafanyia kazi.
Tumechukua hayo maoni na nafikiri next year ambapo tutarudi Dar es Salaam Tutakuwa tumeyafanyia kazi kwa ukubwa kabisa. Unajua wakati tunaanza mwanzo hatukuwa tunaamini kwamba ili swala litaenda kuwa kubwa vile.
Yes.
Unajua Mlimani City, namna ambavyo wenyewe wanaukata ule ukumbi, wanakata kumbi mara 4. Lakini sisi tuliweza kuchukua kumbi zote zile na tukiamini tunaweza kukidhi haja ya kila Mtanzania ambaye anatamani kuwaona wanamuziki wa Bongo Flava, lakini tulishindwa hilo. Waliobaki nje walikuwa ni wengi zaidi na waliokuwa ndani walikuwa ni wachache.
Bwana, bwana, bwana.
Kwa hiyo next tukaporudi Dar es Salaam nafikiri tutajaribu kutafuta eneo kubwa zaidi, tutawataarifu kupitia channel ya sinema zetu.
Kwa hiyo tarehe 8 ndo Mwanza.
Tarehe 8 tutakuwa Mwanza Rock City Mall. Viingilio tumeweka affordable kabisa, tumeangalia namna ambavyo kila mtu anaweza akafanikiwa kuingia. Kuna 50,000, kuna 100,000 ambao ni VIP, and then kuna 1,000,000 watu wanne, alafu kuna VVIP watu wa Katoro kule.
Na Sheuli kanda ya Ziwa.
Kwa nini Katoro?
Kanda ya Ziwa umi.
Okay.
Kwa tunazungumzia.
Jirani, mimi naona hapa FID Q pia amefika.
Yes.
Yeah.
Yes, ni wenyewe wenye shughuli yao hii.
Wenye jambo lao.
Wenye jambo lao. Wenye jambo lao.
Wenye jambo lao.
Yes.
Anaongea vizuri tu mratibu mkuu, nikasema acha nikae pembeni nimsikilize.
Na tunataka kusikia na mazuri kutoka kwako.
Sawa sawa.
Sawa
Yes.
Tunataka kusikia na kutoka kwa.
kabisa. Kwa ufupi, Mwanza tayari iko tayari kupokea miaka 30 ya Bongo Flava. Na tayari wasanii pia wana hiyo, wanatamani kwenda kufanya mabalaa kwa maana kwamba wanataka kwenda kudeliver au kuquench ile thirsty ya wakazi wa Mwanza.
Yeah.
Na naamini pia kulikuwa na malalamiko ya hapa na pale, wasanii fulani hatujawaona kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, kutoka kwa wasanii wengine wenyewe kwamba mimi pia ni mkongwe lakini sikualikwa.
Yes.
DJs legendary kama DJ John Dilinga niliona pia alisema hapo.
JD.
Kwa naamini kuna mapungufu yale ambayo yalijitokeza yamefanyiwa kazi.
Yes. Idea ziko nyingi. Unajua kila mtu ambaye analalamika ni kweli anastahili. That's one thing for sure. Na kwa bahati au apparently unapokuwa ni mkongwe na hujashirikishwa, unachokipata moyoni mwako ni kwamba mimi au nilikuwa sifanyi vizuri hata tangu zamani, ndio maana sishirikishwi. Ukweli ni kwamba wengi wanaolalamika wanastahiki na kuna wengine wengi ambao hawastahiki, kwa sababu sisi basically focus yetu ni katika wachonga barabara, legends, wapate kwanza hii nafasi kama platform yao.
Okay.
Tuna mpango na hawa pia wapya, kwa sababu wote wapo katika tasnia yetu, katika kiwanda chetu hiki cha Bongo Flava. Kwa hiyo wote ambao wanalalamika wanastahiki, na kila mmoja tuna jukumu lake mahala. For instance, tulikutana na Venture kwenye maombi juzi pale Leaders. Nikamwambia Venture, wewe unaweza ukahitaji kuwa DJ tena katika hii? Akaniambia no, mimi niko tayari kama DJ wa zamani kufanya interview kuelezea namna ambavyo tulikuwa tunapush Bongo Flava na vitu kama hivyo, lakini kuja kama DJ kwenye ukumbi sijioni. You see what I'm saying? Kwa hiyo kila mtu anastahiki, lakini kila mtu anatakiwa awe na sababu maalum ya wapi unaenda kukaa ambako unafiti kwa hivi sasa.
Okay. Kitu tofauti ambacho tutakiona Mwanza ama tutakifurahia Mwanza tofauti na Dar es Salaam ni nini?
Kwa hiyo kumbuka kwanza Mwanza ni my hometown, ndio nakotokea.
Mwanza, Mwanza.
Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Asanteni, asanteni, asanteni. Kwa kama kuna kama kijiupendeleo fulani kitaenda kutokea pale, kwa maana ya kwamba hata muda wa wasanii hautakuwa kama Dar es Salaam, watu watapata muda kidogo mzuri, lakini pia ile stage kuna vitu extra ambao tumewaandalia pale, kuanzia yale ma screen na nini, yani kuna vitu vya tofauti, siwezi kuongea sana hapa. Cha msingi, mmeshakata tiketi zenu za ndege?
Sasa ndo tunataka mtupe taarifa kwa sababu tumesikia mambo yanaonekana pia live sinema zetu pale Azam. Tukaribisheni FID Q.
Sasa tuko na sinema zetu maalum kwa ajili ya watu ambao hamna tiketi. Sinema zetu tutamalizana na nyinyi, lakini watakao kuja ukumbini pale watapata the best experience ya live performance ambao hawajawahi kuona sehemu yoyote.
Bwana.
Kwa sababu tunaenda kuweka jukwaa kubwa kubwa kuliko ile la Dar es Salaam.
Hey.
Lakini paenda kupambwa pale kama tuko katika, sitaki kuelezea ni nini, lakini wewe unafikiri umeangalia World Cup ilivyokaa vile. Vitu kama vile level kama zile.
Level zile. Okay.
Uliangalia uzinduzi? Asante. Vitu kama vile.
Bwana we.
Yes.
Na inafanyika wapi?
Inafanyika pale Rock City Mall katika maeneo ya Climax. Kwa Climax ndio mwenyeji wetu pale, lakini Rock City Mall tunafanya katika parking pale. Kwa hiyo ile parking tumeikata kama yote hivi, na tunatarajia kuwawekea watu parking mitaa ya Furahisha, uwanja wa Furahisha ambao uko next to Rock City Mall. Kuna uwanja mkubwa unaitwa Furahisha, Tayari tushaanza kuorganize pale, tuna prune miti, tunaweka lights pale, tunaweka camera, tunaweka walinzi tofauti tofauti, watakuwa wanakaa pale. Kwa hamna gari la mtu ambaye hata mtu ataenda kuandika niosheni. Nini kuiba nini? Nini kuiba kioo? Hata kuandika niosheni tu uruhusiwi.
Hairuhusiwi.
Tabia zako hizo Meda ni kutuandikia nyuma ya magari.
Niosheni.
Mariam Nioche.
Usijaribu kufanya hivyo furahisha. Utatupwa ndani weekend yote.
Sukuma ndani.
Kaa ukijua hilo utatupwa ndani. Usilete hizo tabia kule. Hawana utani. Huo ulinzi tulioweka kwenye parking. Usifanye hivyo.
Umeona eh? Hatari sana. Na listi ya wasanii ni ile ile ambayo tumeiona au kuna wengine wameongezeka?
Yes, ni list ya wasanii ni ile ambayo umeiona, lakini pia walioongezeka ni pamoja na Baraka the Prince. Kuna Lady Jaydee.
Huyu kizazi kipya sasa.
Yes, Baraka ni kizazi kipya lakini ana old school vibes ukimsikiliza vizuri uimbaji wake na kila kitu. Na katika kuthibitisha hilo kuna kibao nimefanya naye kinaitwa Mtu. Utarudi utaenda kusikiliza utaniambia umesikia kitu gani. Kwa hiyo kwa sababu tu ana ile old school vibe ndani yake amequalify kuingia. Lakini pia kama mwenyeji wa Mwanza. Pia kuna Lady Jaydee, dada mkubwa.
Okay.
Everybody knows kwamba Lady Jaydee ndo dada mkubwa.
Yes.
Tulifanya 30 Kilingi au Cypher ya 30 ya wasanii, kuna msanii anaitwa Black Queen. Akamwongelea Lady Jaydee katika verse yake pale. Akina G the Commando alichonga njia sijui nini na mpaka wenyewe watu wa kike wakajipata. So ana wasanii ambao hivi sasa wanamtazamia yeye kama kioo cha mwelekeo wa sanaa yao.
Yes.
Umeelewa vizuri, kwa ni dada mkubwa. Jide atakuwepo na tumefurahi kweli kwa sababu tupigia simu akasema yuko tayari kuja na sisi Mwanza. Kwetu sisi ilikuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo kuna Jide, lakini pia kuna Prezo kutoka Kenya.
Okay.
Prezo kwa nini kaja Mwanza? Prezo kaja Mwanza kwa sababu kwanza Prezo Mwanza ni kwao. Mamake ni mtu wa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Ah, mamake kumbe Mbongo, mtu wa Mwanza. Oh.
Huwa ana tabia kunitania mimi msukuma mwenzio ujue. Sasa unajua Prezo ni comedian.
Yes.
Na I just hope and pray mtapata nafasi ya kuweza kumuinterview, mtanielewa anachowaambia. Ni bonge moja la comedian yule jamani. Huwa ana furaha saa zote. Kwa hiyo Prezo kaongezeka, mwingine ambaye ameongezeka ni Maua Chenkula.
Yes. Maua akatambala.
Unajua yes, akatambala unamfahamu Kaisiki. Kaisiki.
Unamkumbuka Umi?
Umeona mambo yalivyokuwa mazuri, umeona
Namkumbuka.
Na H Baba.
eh? Alafu kuna H, sasa H Baba unajua anapenda kuitwa H Baba, anapenda kuitwa H Baba Baba Baba.
H Baba.
Yaani zile baba baba ziwe nyingi.
Wote wa Mwanza hao.
Ba, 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 ba.
Sijawahi kumuelewa anamaanisha nini. Alafu katika vitu ambavyo huwa ananikera lakini naenda namuelewa saizi. Eti anajiita Mr.
Ehe.
Mwanza, yaani kama yeye
Mwanza ndo kwake yani.
yaani yeye ndo mwenye Mwanza yake.
Wakati Mwanza ni yako.
Yaani sijajua, yaani sijataka tuweke mpambano H Baba.
Madee alishajitangaza mapema ya rais wa Manzese.
Hatari.
Manzese.
Huko Manzese pekee hamna utulivu.
Ana vita.
Isipokuwa ana vita kubwa.
Vita ni kubwa.
Ana vita kubwa huko. Umeona, kwa kuna H Baba kaongezeka. Unajua who else? Nitakuwa nimemsahau. Kuna Rado.
Rado.
Alafu Rado unaweza kuhisi kama nimefanya makusudi lakini kiukweli nilikuwa nimemsahau. Kuna Rado mzee usiulize. Na atakuwa katika lile jukwaa. Kuna
Mamba.
Ndio nitaka
Mamba.
Mamba 24.
niulize. Nitaka niulize Mamba mmemwacha?
Bwana bwana, kumeanza kuchangamka.
Mamba 24.
Bwana Mamba ana balaa lake.
Ana balaa.
Eh?
Nilitaka niulize mbona sisikii list ya Mamba kama yupo?
Limetoka jana.
Ah, you better watch your back.
You better watch your
Ila yule.
How?
back.
Yule.
You better watch your back.
Nimekusikia. Mamba 24 will live your life. Sasa Mamba uzuri wake ni kwamba ratiba yake imetoka jana. Mratibu mkuu amesema kwamba Mamba anapanda jukwaani mapema. Ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 3.
3:30.
Hiyo maana yake nini? Hiyo maana sio kuharibu.
Kabaja haribu mambo.
Hiyo umesema wewe.
Anasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu sisi nia yetu ni kutii kiu yako, tunakuwekea Mamba mapema.
Watu wengi wanatamani kumuona.
Hiyo maana yake nini?
Mapema.
Hiyo maana yake ni kwamba wewe unaokuja ukumbini njoo mapema.
Mapema.
Mapema kabisa.
Mamba saa 3 on the dot anakuwa jukwani anatumbuiza.
Ah.
On the stage.
Nakupenda mpenzi usiyependa chapa.
Bwana bwana bwana.
Shauri wako
Liwakwele.
Tingisha baby.
tikisa. Wangu kimwana wangu wewe. Ana balaa yule.
Testamente.
Okay.
Itakuwa sio mchezo.
Tentemente.
Kwa hiyo jirani, hayo yote ambayo umeyasikia kutoka kwa FID Q, kutoka kwa Madee, ni mambo ambayo utayapata sinema zetu, lakini pia mbashara kupitia UFM.
Hapana.
You fine.
Okay.
Lakini kwa wadada ambao wanaweza kushiriki Miss Universe pia, unajua Miss Universe haibagui kwamba wewe una mtoto, sijui una miaka 27, 30, ni wewe tu uwe na
Uwe na muonekano.
Sangu.
muonekano na utayari
Umi
Hata wewe pia.
wako.
nafasi hiyo.
Nilikuwa hata sijui nimeenda najua leo.
Ushangazi bye.
Yani ni wewe tu na utayari wako. Yani kwamba yenyewe haina ile sheria ya kusema kwamba labda inabidi uwepo na umri sijui labda wa miaka fulani mpaka miaka fulani, kwamba usiwe mtoto au body fulani hivi.
Swala la kuwa kimodo bodi fulani umeslim.
Ni kwamba ni wewe utayari wako. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo naweza nikasema kwamba nakwenda kushiriki Miss
Kweli.
Miss Universe.
Universe. Wewe hapo ulipo unaweza ukasema nakwenda kushiriki Miss Universe.
Miss Universe.
Ni kuboresha na Na kufanya ile ndoto yako iweze kutimia. Watu wengi tuna ndoto za ulimbwende penginepo, lakini labda hatukupata hizo fursa kutokana na malezi labda ya zamani au mishemishe na harakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Miss Universe ipo kwa ajili yako.
Mm.
Kama itakuwa imekupita kwa mwaka huu labda kwenye usaili, zingatia mwakani, kwa sababu naamini ya kwamba tutakuwa pamoja tena ili uweze kushiriki katika Miss Universe.
Mwakani.
Lakini to get experience ina maana kwamba ukiangalia sinema zetu kuanzia hiyo tarehe 8 saa 2 kamili usiku, basi utaanza kupata experience ya kujua ukitaka kushiriki Miss Universe chini ya Millen Magese kwamba utaweza kushiriki kwa mtindo gani.
Inakuwaje?
Mimi mwenyewe na bet jamani,
Sasa.
Mm.
mwakani nimo.
Bwana wewe.
Tena unafaa kabisa.
Wewe kama wewe.
Niangalie vizuri. You better watch me.
Sawa. Ndio nishajua.
Yes.
Black Beauty
Jirani.
Lakini pia kwa nafikiria kwamba nafikiri Millen anafanya kitu kizuri katika Miss Universe.
fulani hivi. Mm. Mm.
Sana sana.
Ndio.
Sisi tunachoweza kusema ni kwamba Bongo Flava ina apply kote. Ina apply kwa wana mitindo, ina apply kwa wana michezo, watu wa maigizo na kila kitu.
Mm. Mm.
Huyu Millen hamna namna anaweza kaleta hao Miss Universe akaja kutembea Mwanza.
Yeah. Itabidi tulijadili.
Kwa sababu nijuavyo mimi Mwanza nakotoka ni sehemu ambayo huwa wana tabia ya kuheshimu walimbwende.
Watakuja.
Kuwaheshimu kwa maana ipi? Kuwaheshimu kwa maana mpaka ya kuwatunza na vitu kama hivyo.
Na kuwahudumia.
Yaani mtu ndio maana nimetumia neno kuwatunza.
Katoro.
Ngoja niwe mrembo jamani.
Nimetumia neno matunzo, matunzi au matunzo.
Kupita pale juu.
Umeelewa? Kwa hiyo kama matunzo yanaweza kupatikana kule, nafikiri inaweza kuwa ni sehemu sahihi au kuja kuonana na wadau wao kule.
Sawa
Mm.
Yeah.
sawa.
Itabidi tulijadili.
Tutaliweka hilo mezani.
Tumpate Millen awalete kule watu waone.
Yeah.
Yes.
Yes.
Sawa sawa.
Lakini Kimo umeongozana na warembo wawili hamjaongea kabisa.
Na hawashiriki katika Miss Universe.
Tunasubiri muda wetu.
Tunasubiri jirani utukaribishe.
Eh? Karibu, karibu. Tuna dakika 10.
Mimi naitwa Ana Maria, niko na mwenzangu hapa Amina, tumekuja kuongelea kampeni yetu ya 4 utaweza.
Mm. Bi Amina, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante.
Hii ndio jirani.
4, hiyo.
Asante.
4 utaweza. Najua jirani, majirani wanajua maana ya 4 utaweza.
Mm. Mm.
Ndio tuja kusema leo hiyo 4 ni nini?
Ni nini hiyo?
Hamjaona teaser za hiyo nne utaweza?
Ya 4 utaweza.
Majirani sisi wa mbali nne tuweza maana yake nini?
Eti jamani.
Ndio hao sasa.
Utaweza?
Ndio tupo kwa ajili yenu kuambia hiyo 4 ni nini.
Hebu tujiulishe kwanza.
4 ni tamthilia 4 ambazo zinaingia mwezi huu wa 8 kuanzia muda wa saa 1 mpaka wa saa 4.
Mhm. Mm. Mm.
Zile zilizokuwepo zinakwenda kuisha.
Okay. Zinakuja nyingine?
Zinakuja nyingine 4.
Mm.
Kwa mpigo. Mara nyingi sana tamthilia huwa inaweza ikawa hii bado ipo afu ikaingia nyingine katikati, lakini sasa kuja zote kama mvua yani.
Kwa mpigo. Ina nyingine
Oh.
Yes.
Na zitakuwa zinaonekana channel gani?
wiki hiyo hiyo Azam 2.
Okay.
Channel ya Azam 2 kwa lugha adhimu ya Kiswahili.
Okay.
Kama mnaikumbuka ile tamthilia nzuri ya zamani inaitwa Merlin, mnaikumbuka?
Merlin.
Ushawahi kuiangalia? Merlin
Basi tupo kwa ajili
Meli ni ya kutisha tisha hivi.
ya kizungu hivi.
yako.
Kama Harry Potter fulani hivi, mambo ya miujiza miujiza.
Sawa, sasa jirani hajawahi kuiona.
Hatari. Ehe.
Azam TV tumekupa hiyo chance ya kuja kuiona hiyo Merlin. Ni tamthilia ya muda mrefu sana, ni ya zamani.
Mm.
Kwa hiyo vya zamani sema ya kale dhahabu.
Mm. Ndio.
Ya kale dhahabu. Kwa tunakuletea hiyo tamthilia saa 4.
Mm.
Tunaacha Waturuki tunakwenda kwa wazungu. Hiyo Merlin ni tamthilia ambayo inahusu kijana anakuja kumlinda mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Na mambo ya miujiza miujiza. Unajua zamani upo na uchawi sana. Sasa hivi umepungua ujue.
Ndio. Eh.
Mama gani ana Maria?
Sasa umepungua
Uchawi upo.
Tulikuwa tunaita mazingaombwe.
zamani. Au kiini macho. Ama kiini macho.
Eh.
Kwa hiyo hiyo sehemu inavyoonekana kupo na uchawi mwingi sana kiasi kwamba mpaka ule ufalme ukawa una shake.
Mm.
Sasa kuna huyo kijana anaitwa Merlin amekuja pale ili kutaka kumlinda yule mfalme, mtoto wa mfalme. Maana baba mtu akashafeli tayari.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa wale mambo ya Musa yale zamani, kwa ushakusikia kwenye Biblia Musa wale nyoka wakameza nyoka wengine, yale maajabu maajabu yale.
Mm.
Fimbo yake
Bwana we.
Fimbo yake kameza ikakuwa nyoka ikameza wengine.
iligeuka kwa
Mm.
Yale maajabu yale yote kwenye tamthilia ya Merlin.
Mm.
Yamo.
Mm.
Na
Yamo humo,
Sio mchezo.
hiyo Merlin inaanza tarehe 17 mwezi
Okay.
17 mwezi huu wa 8.
huu wa 8
Yes.
Okay.
saa 4 usiku.
Na ukitoka hapo pia replacement ya saa 2.
Mm. Mm.
Sasa tuna asal. Kama unaangalia Azam TV unaangalia jirani.
Mm. Ndio. Ay, naangalia.
Kweli.
Ina visasi vingi sana hiyo.
Eh.
Na maudhui
Unaifuatilia eh?
Mm.
halisi.
Halisi, basi nakuja tamthilia nyingine inaitwa Safir, lakini wao inakuwa ni Waturuki.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Japokuwa sasa hivi wale ni wa Lebanon,
Mm.
Okay.
Waarabu wale.
Okay.
Hiyo Safir ladha mpya ya Kituruki, na Waturuki waga hawafeli jambo lao wakiamua.
Mnatupa ladha mpya. Mm. Mm-mm. Hawajawahi.
Wako vizuri.
Hawajawahi kufeli.
Mm.
Tena unakuta kwenye comment watu wanalalamika, kwa nini Azam naleta sana Waturuki?
Na hiyo
Mm.
Waturuki kwa sababu ya maudhui yao.
Okay.
Waturuki hawana mambo ya ajabu.
Mm. Ndio.
Kama wengine Waturuki.
Na ndio maana tunawaleta zaidi Waturuki.
Wanaelimisha zaidi, una enjoy kupata ile burudani.
Na hiyo
Hata kwenye simu, yani hauwezi kukata simu nyingi za ajabu ambazo zinaweza kuharibu maadili.
maadili Na tunaendana nao nafikiri kama culture fulani hivi, unajua wale.
Okay.
Kwa hiyo tamthilia hiyo ya Safiri inahusu familia mbili, ya matajiri na maskini.
Mm.
Kijana wa kitajiri anakwenda kuzama kwenye penzi zito la Kijana masikini.
Masikini.
Lakini pia kule kwenye umasikini sasa kuna vituko vyake na vyenyewe. Mama mwenye mjengo ana mabinti wawili, anataka binti yake wa kumzaa ndo aende kupata huyo mume, lakini sasa mume kazama kwenye binti ambaye si wa kufikia, mlezi wake, amezama kwa binti mwingine.
Jamani. Ndo aende. Binti wa kufikia. Mlezi.
Na mwisho wa siku sasa yule mama mtu mzima waga hashindwi jambo. Kafanya jambo lake pale, yaliomo yamo, jambo likawa jambo.
Jambo likawa.
Mwisho wa siku ile ndoa ikawa si ndoa tena, mabalaa mazito.
We. Jamani.
Sio mchezo.
Usimalize kuhoja sasa.
Kwa hiyo usubiri ndio kuiona hiyo saa 2 usiku.
Sawa.
Na saa 3 kuna Twisted Affairs. Hiyo Twisted Affairs itahusu sana familia, baba na mama. Huyo baba alikuwa na mke wake, anampenda, anamhudumia na anamheshimu sana, kumbe ana mchepuko. Sasa yule mchepuko anakuja kuwa na wivu, yaani mchepuko anasema king'ang'a. Mchepuko anamuonea wivu hadi mkewe, yaani mpaka kiasi kwamba anatamani hadi ajiue au auwe familia nzima.
Abakie na bwana.
Abaki peke yake.
Sasa yule bwana ataweza kumuhimili vipi mke ambaye anampenda na anamheshimu huku ana mchepuko king'ang'a?
Angekuwa anapenda sana ningetafuta mchepuko bana kwake.
Na mwisho wa siku ule mchepuko anakuja kuwa na urafiki na mke wa mwenye nyumba. Wanakuwa mashosti, anamkaribisha nyoka, anamkaribisha nyoka.
Bwana.
Hiyo inaitwa Twisted Affairs saa 3 usiku.
Mtihani huo.
Hiyo nzuri, tena nzuri sana.
Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yako twisted.
Saa 3. Yako twisted.
Yanahangaika hangaika.
Alafu saa 1 sasa tuna Beautiful Revenge.
Jana?
Huyo binti ni modo, amezaliwa kidogo kwenye maumbile yake kuna shida, watu wanamcheka, lakini baadaye atakuja atabadilika na atalipiza kisasi. Yaani tamthilia nzuri ya Kifilipino. Kwa hiyo watu walipie visimbuzi, mambo mazuri yanakuja ndani ya Azam TV.
Na kwa wakongwe Ana Maria wakifikiria Wafilipino, unajua Wafilipino walitutesa sana wakati fulani, tulikuwa tunaangalia sana nani zao.
Na pia vile vile tusisahau Angelo na Ina.
Wakina Angelo na Ina.
Na Ina mapenzi yao yale.
Nakumbuka.
Kina Red Butterfly enzi hizo.
Old school.
Yani kwa hiyo tumeona sasa tuwalete tena.
Wakina Caldo Dalisay.
Yes.
Na pia tusisahau jamani mambo ya michezo dada yangu jirani.
Tuambie pia Yeah, hiyo muhimu sana.
Hiyo tena ndo uraibu mkubwa saa hizi Tanzania.
Tusisahau michezo jamani. 8 8 Simba Day. Watu wajiandae.
Si umeona na jezi zimetoka.
Kwa hiyo tukimaliza Simba Day tunaingia Bongo Flava
Kulipia Simbuzi. Simba Day mchana mpaka saa 1 saa 2 toka hapo tunaingia zetu kwenye Miss Universe
Yes. Mpaka Simba Day mpaka saa 1.
mpaka saa 1.
Kuanzia hapo tunajiunga na Bongo Flava pale Rock City Mall.
mpaka saa 1. Saa 2 Miss Universe, saa 3 Bongo Flava.
Yeah.
Yeah.
Tukamwone Mamba 24.
Na nakumbuka Fidi ulisema kwamba watu pia watapata fursa ya kuangalia Simba Day pale
Yes, tutawekea pale big
Pale pale
Rock City Mall, yes.
screen kama kawaida, pale pale Climax tunawekea big screen pale kama kawaida.
big screen.
Unajua pale hata World Cup watu waliangazia pale.
Okay.
Kwa hiyo tulivyotangazia kwamba jamani na sasa na Bongo Flava inakuja Climax, walishangilia kweli, unajua kama tunawatazama wao.
Okay. Tunakuja.
Kumbe tuna nini sisi tuko mpirani.
Kwa hiyo Simba Day unataka kuniambia, kwa hiyo manake kwa watu kuanzia asubuhi wako pale kuangalia Simba Day kwanza.
Waje enjoy, waangalie mpira, wakimaliza
Wakimaliza wananyosha.
Wananyosha.
wanaangalia Miss Universe, baadaye wanaona Miss Universe live na wasanii wa Bongo Flava.
Bandika bandua.
Yeah.
Na tarehe 9 na ni hiyo tarehe 9, tarehe 9 pia kuna Yanga Day.
Yaani Mwanza pamoto Jumamosi.
Tusiache kuangalia jamani.
Bwana we.
Wana Yanga.
Jibuni sasa.
Mbona Ana kabla umeonyesha kabisa kwamba wewe ni Yanga?
Nini? Mbona umeninani mimi?
Mimi nishaonyesha upande wangu.
Sasa tujibu nini tena?
Yanga Day tarehe 9.
Mbona kama umeonyesha mimi nimeshajibuni sasa?
Nimesema jibuni. Sijataja mtu jina lakini.
Wewe ungemwangalia dada kwa kini. Kwa nini umeniangalia mimi?
Basi nisamehe.
Kuhusu Yanga. Na pia ngao ya jamii ni tarehe 12 mwezi wa 8. Tutaona sasa usajili mliosajili ndugu zetu. Majirani. Huo usajili wenu je, hiyo tarehe 12 itakuwa jambo juu ya jambo?
Hatari.
Tarehe 12 mwezi wa 8 ndio hiyo inaingia nani hiyo ngao ya jamii. Tarehe 14 ligi inarudi on the spot.
Mambo yanaanza.
Hakuna kupoa.
Mambo yanaanza sasa.
Sasa tuna dakika 3, tuambie kwa wale ambao wanataka kulipia kupitia Azam Pesa,
Yeah.
Ndio.
kulipia visimbuzi vyao kupitia Azam Pesa, maelekezo tafadhali.
Azam Pesa ndio.
Okay, Amina kutoka marketing. Unajua ulipiaji uzuri kwamba Azam Pesa kama unayo tayari wewe ile application ya Azam Pesa, ukilipia uzuri kwamba pesa yako inarudishwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo ukilipia kifurushi cha shilingi 19,000, ina maana 19,000 igawe nusu. Baada ya siku moja ama mbili hivi tayari hela yako inafanya nini? Inarudishwa nusu.
Narudi.
Kwa hiyo uone faida ya kwanza ya matumizi ya kuwa na Azam Pesa ni kwamba mara nyingi kwanza tuna huduma nyingi ambazo zinakuwa hazina makato.
Ndio.
Huduma nyingi sana hazina makato, lakini pia katika masuala mazima ya ulipiaji wa kisimbuzi ina maana kwamba pesa yako itarudishwa nusu kwa nusu.
Na
Na pia vile vile sasa hivi
Ukilipia 38,000 pesa yako inarudi.
ukilipia kwa Azam Pesa, ukilipia 28,000 unapandishwa kifurushi cha juu zaidi cha 35,000 ili uonje burudani yote ambayo iko
unapandishwa juu.
Kuna hiyo ya kupandishwa na kuna ambayo
Azam TV.
Unapata nusu yake.
Unaongezewa kidogo package yako.
pesa yako inarejeshwa. Yes.
Lakini ukiacha hivyo pia kuja kuongelea kuhusu swala la Azam Pesa, ni mtandao ambao Unalipa kwenye matumizi yako bila makato.
Mm.
Yaani unaweza kutuma pesa benki, hakuna makato.
Ndio.
Unaweza kwenda lipa namba sijui ya nini,
Unanunua luku.
Mm.
umekaa sehemu hivi unafanya mambo yako, kesho umeishiwa.
Mm.
Ukiwa na Azam Pesa kwenye lipa namba hakuna makato.
Unanunua luku. Yaani vitu vingi unafanya
Yaani mimi na enjoy na
Mm.
bila makato.
kulipia kifurushi pale pale kwenye ile kama ume upload ile application yake. Iko sehemu kabisa.
Mm.
Lipia kifurushi Azam TV. Ukibonyeza tu pale tap na package zinakuja moja kwa moja.
Na zinakuja na pakeji zake.
Jamani, sisi tunawashukuru sana kwa dakika moja. Kuna chochote cha mwisho ambacho mlitamani kuzungumza na majirani kabla hatujaruhusu?
Watu tuangalie channel zetu kuanzia sinema zetu, channel 106, Azam 2, Azam 1, Azam Sports, ziko channel 4, Sports 1 mpaka Sport 4.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ni mazuri sana yako huko, inawalipia vifurushi ili wasipate shida ya mtandao. Maana 88 hapa kila mtu anapiga simu, oh sijui nataka Simba Day.
Mm. Mm.
Na kwa wale ambao hawana ving'amuzi
Lipia mapema.
Mm.
waende kwenye migodi yetu. Karibia nchi nzima tuna migodi, tuna maduka. Kwa hiyo
Migodi tena jamani ya nini?
Migodi ndio maduka ya Azam TV.
Ah, umenishtua.
migodi na madini yote ina ving'amuzi na kila kitu.
Ushamchanganya, kataka ameenda Katoro.
Kuhusu migodi.
Katoro. Katoro pia tuna mgodi.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kama mtu hana afanye mapema, na kama unataka kuangalia kwa kupitia Azam TV Max, udownload mapema, weka package yako, wewe subiria tu siku.
Mm. Mm.
Yeah.
Usianze ile siku ya shughuli wewe unaanza jamani nimelipia sioni.
Ya shughuli tena. Au mtihani huo.
Lipa mapema.
Na kama una kingamuzi umenunua muda mrefu, kuna wengine wamenunua kingamuzi 2014 hadi
Lakini pia
Mm.
leo anacho 2015, 2000 na ngapi, miaka 10 imeshapita.
Mm.
Nenda kwenye mgodi. Ukifika pale unapewa kisimbuzi kipya.
Sawa. Jamani, sisi tunawashukuru sana, asanteni kwa kufika. Tukutane Mwanza kwenye miaka 30 ya Bongo Flava.
asante sana.
Miaka 30 ya Bongo Flava Mwanza, yes.
Kwa wale ambao watashindwa, tutakutana sinema zetu.
Yeah.
Nitajie wimbo wa zamani wa Fid Q ambao unaukumbuka.
Si Mwanza Mwanza.
Yaani huo ndio umeushika kwa sababu umejua ni rahisi, tumetaja
Ndio.
Kamkomesha.
hapa.
Nimemkomesha kweli.
Kamkomesha. Hongera.
Anataka kujidai kama vile mimi simfahamu Fid Q.
Safi. Tumpigie makofi.
Legend yuko na kina Ambwene Yesaya, wewe unasema nini?
Au na yeye atutajie.
Au na wewe tutajie.
Au tajie wewe ya Fid Q basi nyingine.
Usicheke afu
Jirani anakupa
Usipandishe
tutajie.
sasa hivi.
fedha, usipandishe fedha.
Wewe unataka kunidhalilisha mimi mbele za wageni kweli?
FID Q basi atuimbie kidogo Fid Q
Sijadhalilika.
Mimi najua kuanzia ile mshika mawili
jamani.
Fid Q.
moja umponyoka. Mimi shangazi.
Chagua.
Wewe.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.